Alright, mtazamaji, karibu tena zaidi kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, ambapo ama kweli kazi ni kupitapita tu hapa kule. Naam, maeneo ambayo niliweza kufika nianzia katika eneo moja ambapo kulikuwa na kisanga kimoja ambapo basi yasemekana kwamba kuna kule Malindi, nilianzia Malindi mjini, ambapo kule Malindi mjini kuna jombi mmoja, jamaa mmoja ambaye basi alifika mahali na akaanza alitulizwa na marafiki zake alipoonekana kuwa amesononeka na amefika mahali mambo yamemsonga mpaka anasema ndoa ni scam. Naam, wakamuuliza, ndugu yetu, nini mbaya siku hizi umesononeka tu, hauna furaha? Akasema, wacheni ndugu zangu, mke ambaye nilioa kwa nyumba sina amani. Wakati mimi natoka tunaenda kutembea kwa mitaa pasipokuwa na sababu, lakini ni kwa sababu kwa ndoa yangu hakukaliki. Kwa hivyo akawa anasema mimi hata sina hamu ya ndoa, nimefika mahala ambapo hata mke wangu sina hamu, kwa sababu mdomo. Na niambie kina dada, lazima tutumie mdomo. Ndio unajua kuongea, lazima tutumie mdomo yako vibaya. Please, wacha mme akae na amani kidogo kwa ndoa. Na hata kuna wanaume wengine ambao pia wako na kidomodomo. Kama uko pale wewe ni mmoja wao, please acha mke wako akae na amani. Wacha kuongea maneno ambayo kidogo withdraw huwezi, ama kuyaondoa huwezi. Kwa hivyo ni vema tudumishe amani katika ndoa zetu. Ugomvi kila mara unaharibu uhusiano. Naam, na kitoka kule Malindi mjini nikavuka mpaka Kisiki kule Yatta. Na Kisiki kule Yatta kuna yale yalitokea kule, na kabla pale basi nikukumbushe kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, nitakuwa vyema zaidi. Naam, Kisiki Yatta kuna sinema ya bure ilishuhudiwa eneo hili, dem mmoja na mama yake waliposhambuliwa na nyuki wakivuruga mke wa ex wake. Na inasemekana kwamba huyu mama, yani unajua msichana alikuwa na mtu ambaye alikuwa anapanga kumuoa ndugu fulani, alafu wakakosana na huyo ndugu akaachana. Huyo ndugu naye akaamua leta akaoa mwingine. Alipooa mwingine, mama na pamoja na msichana wake wakaenda kuvamia yule ambaye basi ni mke wa ex wa msichana wake. How hii inafanyikaje? Mama unashikana na msichana wako, mnaenda kuvamia ex wa msichana wako. Demu wa mke wa ex wa msichana wako. Surely walipoenda pale wakimvamia, walijua kwamba wako Yatta. Nyuki ziliwavamia. Wakajua kwamba ai, kule Yatta ufanye kila kitu vile utakavyo. Naam, yalifanyika kule Yatta, eneo linajulikana kama Kisiki. Naam, sipu kidogo ya maji. Naam, nikitoka pale basi nikavuka mpaka Luanda Vihiga. Luanda Vihiga kuna makalameni wawili wa eneo hili waliwaacha wenyeji vinywa wazi walipolalamika kuhusu ongezeko la wachawi wa usiku kijijini. Wapi? Luanda Vihiga. Watu wa Luanda. Ai! Wenyeji walidai kwamba usiku hawapati usingizi kwani kila dakika huwa kunasikika mtu akitembea. Unajua wale ambao ni night runners wakikimbia usiku. Yaani wanakimbia mpaka wenyeji wa Luanda kule wanakosa kulala. Night runners surely. Kuna mtu alisema yafaa ikuwe sasa ni one of the spot eneo fulani, semi ni wapi. Kwa hivyo basi please patieni watu nafasi walale, lakini zaidi ya yote waombezi waombe hawa watu watajua wajui. Naam, nitoka kule basi nikielekea kumalizia kuna nikaenda eneo la inaitwa Kerundut kule Chepalungu. Kerundut Chepalungu kuna polo mmoja wa hapa alihurumiwa alipokiri kuwa mama mkwe humfokea kwa simu kila mara akikosana na mkewe. Yaani mama mkwe, huyu ni mama mke wako. Mbona akifika mahali mkikosana inamaanisha tatizo si mama mkwe, tatizo ni huyu mke wako. Kwamba kila mara mkikosana anaambia nani? Mama yake. Mama yake naye anapigia jamaa kumgombanisha. Surely is that the right way? Haya, tafakari yalifanyika wapi? Kerundut kule Chepalungu. Nikimalizia nikarejea kule Likoni Mombasa, ambapo basi kuna dem mmoja wa hapa aliachwa kwenye mataa na buda mmoja aliyekuwa akitoka naye, na kipusa huyo alipagawa na mme wa mtu kwa sababu ya pesa na kufadhili maisha yake ya anasa, na akapuuza mabarobaro. Kwa hivyo msichana huyo alifika mahali akaachwa kwa wewe umeacha watu wa rika ya kwako, unafuata mubaba juu ya pesa, alafu alipomwacha akabaki kwa mataa. My friend, haya, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Wacha nifike pale. Ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ulimwengu haukosi maajabu na vitu vya kushangaza. Tuwe na nidhamu katika societies zetu, itakuwa vema zaidi. Tunasema hivi, kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Kumbuka kusubscribe hapa chini, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, click notification bell, alafu copy the link and share. Bye bye.